Crazy Rocket now available on PMBet.
Tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tumejiandaa vizuri, lakini tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo wa Ijumaa. Kikubwa pointi tatu ni muhimu sana kwetu, haswa ukizingatia katika hii raundi ya pili, kila mchezo tunahitaji pointi tatu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kupambana na kuweza kupata pointi tatu.
Consistency yenu imekuwa nzuri, michezo yenu miwili ya nyuma mmekuwa mkiscore goli nyingi, tutegemee magoli mengi kwenye mchezo huu?
Kushinda magoli mengi ina maana inatokea na situation ya mchezo. Kikubwa kwanza pointi tatu, lakini magoli mengi kama zinatokea situation za kuweza kupata magoli mengi, basi tunaweza kufunga magoli mengi, lakini tutaangalia kutokana na mchezo jinsi utakapokuja.
Ni mwalimu mpya ambaye ameingia kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia tunatazamia muunganiko wa wachezaji mpaka sasa na mechi alizocheza, muunganiko upo kutokana na ugeni wa mwalimu, muunganiko na jinsi mwalimu anavyofundisha, maendeleo yake yakoje? Kuna vitu ambavyo wachezaji wanavielewa.
Maendeleo mazuri, ndio maana hata katika michezo yetu tunataka kupata matokeo yaliokuwa bora.
Kitu gani unapenda kutoka kwa mashabiki wako Young Africa?
Kitu kikubwa kwao ni upendo wao kwetu, lakini support yao kwetu, kwa sababu wamekuwa watu wa kutusupport katika kila hatua tunayopitia. Ikiwa hatua ngumu wamekuwa watu ambao wanatusupport, lakini hata hatua nzuri wanatusupport. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wao tunawapenda na tunaendelea kuwaomba waendelee kutusupport mpaka mwisho wa msimu.
Captain, michezo mitano ya ligi ambayo mmekwisha kucheza, mmefanikiwa kukusanya alama tatu katika michezo yote, kwa maana ya mmeshinda michezo yote mitano. Pengine takwimu hizi zinakupa hali ama morali kiasi gani kuelekea katika mchezo huu kuzitafuta alama tatu mbele ya mwenyeji wenu Pamba Jiji?
Ni matokeo mazuri ambayo tumeyapata nyuma na yanatupa confidence, na tunaamini mchezo wa Ijumaa utakuwa mgumu, lakini kutokana na matokeo ambayo tumepata nyuma yanazidi kutupa confidence, na tunachokiamini tutaenda kupambana katika mchezo huo na kupata matokeo yaliyokuwa bora.
Morali ikoje sasa kwa wachezaji wenzako kamili? Nini ambacho nazungumza kwenye mchezo huu?
Morali iko vizuri na kila mchezaji anaelewa umuhimu wa mchezo huo na anatambua. Kwa hiyo tumekuwa ni watu wa kuongea kwamba lazima kila mchezo unaokuja mbele yetu tuweze kufanya vizuri.
Kapteni, mnaenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji wazoefu na pengine wanawafahamu, tukiwazungumzia kama kina Abdallah Sebo, wamecheza Azam FC, Deus Kaseke. Kwenu huwa inakuwa ni ngumu kiasi gani kukutana na wachezaji ambao pengine wanawafahamu zaidi?
Inakuwa ngumu kwa sababu tunakuwa ni watu ambao tunajuana, lakini pia mchezo unakuwa ni mzuri na wenye kuvutia na wenye ushindani. Kwa hiyo sisi tunaangalia kwetu ni kujipanga vizuri kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo.
Amekuja Azam hapa na alikufa goli 2-0. Nyinyi kama Yanga haiwapi hofu?
Haitupi hofu kwa sababu wale ni Azam na sisi ni Yanga.
Tutegemea kuona ushindani wa namna gani katika mchezo huo? Ushindani.
Ushindani ulikuwa mzuri kwa sababu Pamba wana timu nzuri. Tumejaribu kuwafuatilia katika michezo yao ya nyuma ambayo wamecheza, ni wana kikosi kilichokuwa bora na kina wachezaji wengi wazoefu kama mnavyosema. Kwa hiyo tunachoamini mchezo utakuwa ni mgumu na utakuwa ni mchezo mzuri. Kikubwa ni kuweza kuomba mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi, waje kutupa support, na tunaamini tutapambana kufanya vizuri.
Mchezaji gani ambaye unamhofia pale Pamba Jiji ambaye unaona kama usipomwekea ulinzi mzuri?
Hakuna mchezaji namhofia.
Hakuna.
Jibu, mnakwenda kucheza mchezo mwingine na kama ambavyo ninyi ni mabingwa watetezi, manake plani ni kutetea ubingwa. Ligi inavyozidi kusogea na ugumu unazidi kuongezeka. Kama wachezaji mnajipa tahadhari kiasi gani ili kuona game after game mnaendelea kubaki kwenye consistency ile ile na kuwafanya wananchi wazidi kufurahi?
Muhimu ni maandalizi yaliokuwa bora, kwa sababu michezo kwanza ukiangalia sasa hivi michezo ipo karibu karibu na kila mchezo ni muhimu kupata alama tatu. Kwa hiyo ni sisi tu wachezaji kuweza kujiweka vizuri katika kila mchezo tunaokutana nao na kuangalia mwalimu anahitaji nini kutokana na game plan ya mchezo husika, sisi kwenda kufanya vizuri katika uwanja na kuweza kupata matokeo.
Kutokana na mwendelezo mzuri wa matokeo ambayo mmepata, lakini pia kwa nafasi ambayo mpo katika msimamo wa ligi kuu NBC. Captain, unaona mwanga umeanza kuonekana katika zile mbio za ubingwa?
Kila kitu kinawezekana haswa kwa situation ambayo tunayo kwa sasa. Kwa hiyo kichokubwa kwetu sasa hivi ni kuangalia sisi michezo yetu tu, tufanye vizuri katika michezo yetu. Tunaamini tutatetea taji letu la msimu huu tena.